Nini mbaya? Nini mbaya Neli? Ai! Huyu amenirusha mpaka. Wa! Nini mbaya? Nini mbaya Neli? Wa! Nini mbaya? Njoo niambie. Nini imefanyika?
Nimeona mtu wa ajabu.
Mtu wa aina gani?
Nimeona mtu mwingine wa ajabu.
Wapi?
Nimeona mtu pale kama amevalia nguo zingine za black.
Wapi?
Pale.
Gani?
Kwa ile kona pale.
Si nipeleke nione.
Alikuwa mtu mwingine wa ajabu.
Ajabu ndio mtu gani?
Nimeshtuka.
Ajabu ni mtu gani?
Alikuwa amevalia nguo nyeusi.
Nyeusi tu na macho iko.
Hata pia macho amefunika.
Twende tumuone.
Hey, ameshaenda.
Twende.
Nakwambia amepotea. Wakati niliangalia hivi nyuma kurudi hivi, alikuwa ameshapotea.
Yaani umekubali shemo hivi ndio ukamuona.
Hey. Hey.
Tufanye aje?
Alikuwa mtu mwingine wa ajabu. Amefunika hata uso huwezi jua ni nani.
Wacha kuongea na nguvu atatupata.
Sasa tufanye aje? Tuingie ndani ya mahindi ama
Sijui amepotelea wapi.
Mimi hata nishashikwa na uoga.
Ama tutoroke tuende nyumbani, anaweza tupata hapa.
Unaona nini? Tuchape kona tuingie ndani ya mahindi.
Mimi nimeogopa hata siwezi fika huko tena. Huyo mtu alikuwa anaonekana vibaya. Unashtuka tu.
Ingia. Wewe kata kona tuende. Tujifiche.
Basi unajua alimchezea. Nayu. Tuko naye hapa. Ai, wacha tuangalie.
Elena. Elena. Mbona unakimbia nini? Nini niko huko yenye unakimbia? Nikupashe mwenzangu. Hata umekuwa hapa hivi. Sasa sijakuona.
Nimekungoja hapa, nimepita kuna mtu nikaamua nikae hapa.
Wacha nikuambie. Nilikuwa nimeenda huko chini kwa shamba kuangalia mahindi yangu. Nikakutana na Lilia. Lilia ananiambia amekutana na mtu mrefu mweusi. Mweusi tu, na nguo ni nyeusi. Ako hapo kwa kona. Sasa Lilia amenigeuka pu pi kuanguka. Nikamwambia ni nini? Lilia anahema tu. Anahema tu. Sasa hii mji kuna mtu amekuja mwenye hatuelewi ni nani. Yeye sikudanganya.
Mimi hata na hata sijui nimemwacha nyumbani hata sijui hata niende nimwangalie.
Unaona nini? Wacha nikuambie. Style yenye Lilian alikuwa na hivyo tu.
Hebu wewe wacha. Wacha niangalie.
Angalia.
Ngoja, ngoja kwanza.
Umeona vile Angalia vile nimekuwa.
Ngoja wewe unaenda kuangalia mtoto wangu. Ngoja, ngoja naenda kuangalia Mimi naangalia mtoto wangu.
Unaona nini? Wewe wacha. Jamani leo imekuwaje? Jamani watu wananisukuma sukuma. Yaani leo nimeamkia nini? Ni kisirani gani leo? Wacha aenda angalie mtoto wake. Na tu ni mwenyewe. Atampata. Na huyo mtu akipata huyo mtoto jameni, hii dunia imeharibika. Ni hata sidhani.
Jamani, uso wangu umeharibika. Si nenda nini saluni katengeneza. Mwanangu naye alisafiri hapa harudi. Angalia hapa. Nywele zangu zimeharibika. Kiboko. Jamani, kama kuna mrembo duniani, wapendwa ni mama. Mimi mbona unishtua?
Laveka.
Wasemaje?
Laveka kwa hapa?
Lave ndio nini? Ndio mnyama gani? Eh?
Lave huyu mtu wangu anafanyana kazi hapa kwa hapa.
Sasa wewe mama, wewe una wazimu nini? Wewe umetoka kula mbio roho juu juu, Lave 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 ndio mnyama gani?
Nataka tu kujua kama ako hapa jamani.
Hapo mbio mbio zote mimi nafanya mambo yangu ya maana, unakuja kuniuliza vifanya vingine hapa.
Nimekuuliza tu jamani, mtoto wako amekuja hapa leo.
Wewe hujui mahali mtoto wako yuko.
Najua kama ametoka nyumbani na kwamba amekuja hapa.
Ehe. Kwa sababu hapa ndio sokoni watoto kuingia, watoto machizi kama hao wako. Okay. Jana Lave alikuwa hapa, nikachukua kazi nikafanya. Sasa unaniuliza nini? Ingine unalo?
Nimekuuliza amekuja hapa leo jamani.
Nimekwambia nilikuwa naye jana juzi.
Oh, leo hajakuja hapa.
Sijamuona.
Tunga nijibu tu hivi hajakuja.
Si ndio uache pressure ukiingia kwa boma za watu kuwa na adabu mama. Huwezi toka huko mbio, mimi nafanya shughuli zangu, najirembesha mwenyewe, naangalia makeup zangu alafu waniulizaje?
Na wewe unaenda huko na maringo
Wewe utanijibiza vibaya hapa kwangu.
Unaenda huko.
Wewe huwezi kuona mara Mwangalie vile amekaa.
Hata kama ni kwako. Na hata hapa sio kwako.
Nenda huko kajifunza vibaya, mwangalie vile.
Hapa ni kwenu. Mimi nimekuja tu.
Hebu ondoka. Toka. Nakwambia hapa hakuna takataka watoto hapa. Utoke huko kwako, huko kwako kuja hapa kuniuliza nyaka nyaka nyaka. Na hayo ndio kuniambia nini? Wewe shenzi nini? Wewe mama wewe. Eh, ngoja uniulize na ndio nini? Mimi mwenyewe niko hapa niko kwa starehe zangu alafu uniuliza hapa sijui mdudu gani. Mimi nakaa kuwa na mtoto.
Hodi. Huyu mama akukue. Mama. Ma.
Mama karibu.
Eh.
Lave.
Yes.
Mama hayupo.
Hata yuko.
Sasa mama ameenda wapi?
Hata sijui. Nimemwacha hapa asubuhi.
Labda
Hata chai hajapika.
ameenda kazi.
Kazi wapi?
Ameenda kutafuta kazi. Sasa utafanyaje?
Si nitaketi tu hapo nikimngoja.
Fanye hivi, twende kwetu ukae huko.
Eh.
Hata mimi naona babangu hayupo.
Na nimetoka hapa asubuhi.
Labda maka kwa njia.
Maybe anafika. Muongoje kidogo.
Sawa. Sasa Lave tutafanyaje?
Nimsubiri tu hapo.
Sasa we Lave, tamngoja. Onako mtu. Lave, ona kuna alikuwa pale, pale, pale.
Mtu mgani? Kwa nini mimi sioni mtu?
Mtu alikuwa pale.
Wewe umeanza kuota.
Mtu alikuwa pale.
Wewe umeanza kuota.
Pale.
Kwa nini mimi sioni mtu?
Na kanzu ya black. Pale.
Mimi sioni mtu pale.
Mtu alikuwa pale.
Mimi hakuna mtu pale.
No, mtu alikuwa pale.
Wewe ah, wewe umeanza kukunywa chang'aa.
Mimi naogopa. Hapana, naogopa.
Sasa
Poa. Haraka hapa.
mwambie namuita.
Auntie. Auntie.
Ah, wewe wanisumbua nini? Nani ananiita? Ah. Aya, mgeni gani? Wewe wataka nini wewe?
Sasa
Sasa ndio kuniambia nini? Shida yako?
nilikuwa natafuta kazi.
Watafuta kazi? Yaani umezunguka hizo nyumba zote ukaona hapa uje utafuta hapa kazi.
Hapana, nimekuja tu kuuliza kama naweza pata kazi.
Wataka kazi?
Eh.
Wewe vile uko hivi unaweza fanya kazi?
Naweza fanya tu kazi, kazi yoyote.
Haya, umetoka wapi?
Ah?
Umetoka wapi?
Mimi
Sitaki mambo ya kusumbuliwa kama juzi nasumbuliwa. Uko na ID?
niko nayo.
Sawa basi, wataka kazi gani?
Mimi nataka tu kama kazi ya nyumba, kuosha vyombo, kufua, kulima.
Ehe. Mhm. Sasa fanya hivi. Sio wataka kazi? Nioshe mguu.
Ah, miguu nayo hapana.
Si wewe umesema wataka kazi wewe?
Ah, mimi nataka kazi.
Wewe mama wewe.
Nataka kazi kama hizi. Kama ni miguu,
Kachukua beseni uje unioshe miguu.
Kama ni miguu hapana.
Sasa kwa hiyo wewe ulikuwa unijaribu kuwa wewe wachukua habari zako za kwako nyumbani wazileta hapa.
Siwezi kuosha miguu.
Wewe umetaka kazi ama umetaka kuniambia vile hujaosha bwanako miguu? Fanya hivi. Utaki wataka kazi ama utaki?
Mimi nataka kazi.
Si nimekwambia unioshe miguu wewe mwanamke wewe.
Ah, miguu nayo hapana.
Haya basi, kama hutaki, sioni kama naweza fanya kazi na watu kama nyinyi.
Ah,
Ndio maana yake nyinyi hata mjielewi. Nenda bwana, utaniringia hapa. Mimi mwenyewe nina pesa, utaniambia nini? Nina pesa eti he, siwezi kuosha miguu. Wamwambia nani? Alo, ni nani ako na shida mimi na wewe? Wewe utakuja shindana na mimi? Utajua mwenyewe bwana, sepa usinisumbue.
Kuja, we kuja. Na hata utafika penye tunaenda. Bado ndio tuko katikati ya safari.
Ati tuko katikati.
Eh.
Ah, Afadhali nimerudi nyumbani sasa.
Kuja ingi. Piga gomu.
Hey. Wewe na hii gomu yako leo umeniua, umenimaliza. Eh, yaani mwenyewe hata sitaanguka ndani.
Sita. Ushai kunywa msebere?
Na kikombe iko wapi?
Eh. Ukunywe na mkono.
Aje sasa.
Lola.
Sasa hiyo maji itaniweza saa ngapi na nakunywanga kwa jagi?
We, kunywa maji tuende.
Hii ni mateso jamani. Kwa maji mimi baridi hivi.
Ama unataka kuoga? Ujiosheka hata luya.
Ati umesema naosha mkono. Oh, ipo. Ah, na itaisha haraka.
Ah, teremusha na mapera ndio hii sasa.
Haya rafiki yangu kweli. Kwa nini unanitesa hivi?
Ah, kuna mapera, hii ndio chakula ya kienyeji. Twende.
Ai. Nenda tu.
Eh, habari vijana.
Nzuri.
Mmekuja kufanya nini huko?
Kunywa maji.
Hata sisi tushakunywa. Lakini ningependa kuwauliza hivi. Mnaweza kukumbukako ule daktari anaitwa Dr. Maremwa?
Eh,
Ni wapi njia? Nimepotea yako kiasi.
Ukateremka na njia, alafu unaenda chini kuna mto pale, alafu unapanda hivi kidogo unaona kanyumba hapo.
Ah, ah. Tena nateremka na panda.
Ukisharuka juu ya mto.
Na siku hizi kwani mtoni tena kidogo tu. Najua nilikuja kitambo, saa hii nimepotea kiasi. Asanteni mtu watoto wangu. Wamesema tupite hivi.
Sasa mimi ndio natangulia.
Ah, mimi ndio najua. Eh. Shika hii. Ukifika hapa.
Hivi ndio wanapitanga. Ati aje hivi.
Shika hii usianguke.
Oho, nishika hapa.
Shika.
Eh.
Kujia hapa.
Alafu tutarudi nyumbani kwa mguu.
Ruka usidungwe. Inua.
Niruke.
Hivyo. Hivyo.
Eh.
Sasa tumefika.
Umefika.
Tumefika.
Eh. Eh.
Hapa uzima inapatikana ama tumefika.
Kweli.
Tumefika. Tumefika.
Kweli tumefika.
Na hayuko?
Hayuko.
Hayuko?
Eh.
Sikia hapo nimeona. Kuja kinyume nyume.
Nani anauliza? Sauti ni ya nani?
Hayuko?
Sauti ni ya nani?
Ni wazee.
Usiogope.
Ametokea wapi?
Usiogope. Kinyume nyume. Kuja bila viatu. Fika kwa Mpulungu mwenyewe. Kama matore. Kuja kinyume nyume. Karibu karibu.
Ah, tutoe viatu. Hii viatu yangu mtu si ataiba.
Acha kwa kwenda kwa mtu mama. Umefika kwa Mpulungu. Utakugeuza kuku ingia.
Toa tu, toa tu, toa, toa. Tuweke hapa. Kuku. Kuku.
Kuja kinyume nyume. Keti chini. Keti chini mama. Keti chini haraka. Tangu tulivyoona Mpulungu ameniambia amekuja hapa. Kijijini Mpulungu ameniambia hapa kijijini kuna mwizi. Alikuibia sufuria.
Eh, ameniibia sufuria na umejuaje?
Eh, usijali. Eh, nakusikia ongea. Ongea.
Eh, huyu mtoto anataka akufe.
Ndio ongea na mzimu.
Mpaka kuimba kozi yako. Lakini usijali. Umefika kwenyewe. Mama simwambia. Umefika kwenyewe. Unajua hapa dunia hakuna kitu bure. Weka kitu chini kwa meza. Kitu. Weka kitu kwa mkono, kitu kwa sahani. Ushike mkono kulia na kushoto. Yeah. Haya, ongea shida yako sasa. Ongea shida yako, Mkulungu anakusikia. Ongea shida yako, usishike. Ongea shida yako.
Kijana akufe, huyo kijana apotee kabisa kwa hii kijiji yetu asionekane.
Haya. Mkulungu sema nakusikia. Hai. Sasa mama, baada ya kuweka nakusikia, amesema atakusaidia na hii dawa ambayo nakupatia, hakikisha jioni saa 9 usiku weka dawa round katika nyumba yako, na ukiingia ndani uingie kinyume nyume. Umesikia? Haya, tengeneza dawa. Aya. Chukua mkono wa kushoto. Chukua madawa. Chogopa. Chukua. Uweke katika nyumba yako round saa 9 usiku. Na mtu asikuwe anakuona, kisha uingie kwa nyumba yako kinyume nyume. Umesikia?
Nimesikia.
Ukuje nipatie majibu baada ya siku 5. Ondokeni. Mlongo. Kinyume nyume. Haya. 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 Chogopa.